Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo tuingia kuelezea a'dharu sala, nyudhuru za mtu kutopata madhambi kuacha kuswali swala ndani ya wakati. Sio kuacha swala kabisa. Hakuna UDHURU wa kuwa wewe hukuswali maadamu una akili, hakuna. Na mtu yoyote ukimuuliza kwambia mimi bwana sikuswali, ukwambia haina neno, ujue amekutosa. Hakukutosa kwenye maji, amekutosa motoni. Ngange kutosa kwenye maji ni sahali, hoyo amekutosa motoni. Hakuna UDHURU kwa mwenye akili ya kuacha swala kabisa. Hizi tutakazokuzielezea ni UDHURU ya kuwa wewe adhuhuri yatakiwa iswaliwe wakati gani? Adhuhuri. Hukuwahi kuswali ndani ya adhuhuri, na maana huna dhambi ukiwa na UDHURU kama hii, lakini yatakiwa ile swala ufanye nini? Uiswali. Manake ikiwa huna UDHURU, mwambie kutoa darasa huku ule aliyoko mlangoni. Yaani mtu hana mazungumzo mpaka afike msikitini ndio uzungumza. Ikiwa huna moja katika nyudhuru kama hizi, ujue wewe dhambi unao na swala lazima uilipe. Lakini ukiwa nao swala utailipa bila ya madhambi. Yaani wewe walipa swala lakini huna madhambi. Lakini hizi nyudhuru tutakazokuzielezea jamanini, ni UDHURU baina yako wewe na swala peke yako, si UDHURU ya baina yako wewe na ahadi ya wewe na mwanadamu. Tufahamu vizuri, hizi nyudhuru tutakazokuzielezea ni UDHURU baina yako wewe na swala, si UDHURU baina yako wewe na mwanadamu mwenzako. Ukimwahidi mwanadamu mwenzako usije ukamwambia hilo jambo hata kwenye swala usamehewa, kwa sababu kwenye swala ukasamehewa, aloweka swala ni nani? Aloweka ahadi nani? Ni Mungu ni wewe? Aloweka ahadi ni Mungu ni wewe? Mbona mwisi jawabu? Ni wewe mwenyewe ulioweka. Kwa hiyo Mungu yeye amekusamehe, lakini mimi sikusamehe. Ukiniambia tuonane saa fulani, hakikisha tuonane huko. Sikicho niambia napitikiwa na usingizi, ni mimi nikusamehe, lakini si UDHURU ya usingizi kupitikiwa ukakosa ahadi baina yako wewe na mwenzako, sababu ilikuwa wajijua wewe ni binadamu na usingizi. Mwambie nimepata haya, sikupata si ahadi, sikupi ni ahadi, nitaitahidi tu, lakini sikupi ni ahadi. Lakini ukimwahidi mtu, jua utalala vipi. Nyudhuru kama hizi, ya kwanza ni annaum, ni kulala. Vipi kulala? Tusikizeni makini hapa. Ni wakati gani usingizi ni UDHURU wa swala? Kwanza, usingizi aina yoyote si UDHURU wa swala ya alfajiri, kwa sababu swala ya alfajiri yenyewe imewekwa wakati wa nini? Wa kulala. Sasa ingekuwa raha kama usingizi ni Mungu mpaka alipoweka wakati ule ambao usingizi ndo watu kwambia sasa kisingizi cha sasa ndo huwa kitamu, kimekolea. Kwa hiyo usingizi si UDHURU wa swala ya alfajiri, hilo lijue. Usingizi ni UDHURU wa swala ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi, ya isha. Nitakuelezea lakini ni vipi, si kila usingizi ni UDHURU. Ni wakati gani usingizi ni UDHURU wa hizi swala nne? Ama swala ya alfajiri kwanza tuiondoshe, usingizi haisabiwi ni UDHURU. Haya, hizi nyakati nne: swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi, swala ya Isha. Mtu katika kulala kuna aina mbili. Kuna kulala kabla ya wakati na kulala ndani ya, kama hivi sasa adhuhuri tayari si tayari. Mtu akilala saa hizi hatumwambii hufai kulala, si wakati huko. Mtu aweza sasa hivi adhuhuri tuseme mpaka 9:30, tuna masaa mangapi? Masaa 2.5. Sema mwenyewe akwambia, watanlale kama nusu saa, watanlale kama saa, watanlale masaa mawili. Anayo adhuhuri hana akilala masaa mawili? Ikiwa adhuhuri masaa 2.5, anayo adhuhuri hana? Anayo. Kwa hiyo afaa mtu kulala, lakini kwa sharti moja, one condition, awe na 100% ya kuwa yeye atainuka kabla ya wakati haujatoka. Ukitoka dhambi anazo. Kwa nini? Kwa sababu alilala na wakati umeingia. Swali kisha ulale. Waruhusiwa kulala wakati ukiingia, lakini kwa sharti yenyewe uwe una uhakika 100%. Sema mi hakika kawaida huwa silali sana, yeo tu mmepitikiwa na yeo tu mmepata madhambi. Lakini kama una uhakika, ukamwambia mkeo, ukamwambia mwanao, ukamwambia mfanyikazi, hakikisha hata kama nkunimwagia maji ikifika saa 9 nifanye nini? Niamshe. Sawa, lala, haina neno. Kwa hiyo kulala baada ya wakati umeingia yaruhusiwa, lakini kwa sharti ya kuwa wewe una hakika utainuka kabla ya wakati haujafanya nini? Haujakwisha. Saa 4, saa 5 ya asubuhi adhuhuri tayari? Saa 6 adhuhuri tayari? Bado. Na wataka kulala, lala. Utainuka saa ngapi? We lala. We mwanzo pata hilo la kulala, kwa sababu hatuwezi kukwambia subiri swala na wakati bado. Kwa hiyo wewe ulilala kabla ya wakati kufanya nini? Kuingia. Umeinuka, ndio uzuri, hukuinuka ndipo hapo wasamehewa. Tumefahamu hapa kuna mtu hulala kabla ya wakati. Yoyote anayelala kabla ya wakati si lazima awe na uhakika atainuka ndani ya wakati, kwa sababu amelala, swala haijamlazimu, swala imemuingilia na yeye uko kwenye nini, ana udhuru, amesamehewa. Hunu ndio udhuru wa kuwa wewe hupati madhambi unapoiswali swala nje ya wakati. Na kwa nini ukakwambia, kwa nini waswali adhuhuri saa hizi? Ilikuwa mmelala. Lipa, huna madhambi. Lakini ni lazima ufanye nini? Ufanye nini? Uilipe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, kafaratu sala liman nasiyaha an yusalliha idha dhakaraha. Kafara ya swala kwa yule aliyoisahau ni aiswali wakati akiikumbuka, sio imekula kwake, imekula kwako wewe. Kwa hiyo udhuru wa kwanza ni usingizi. Lakini narudia tena, usingizi ni udhuru wa swala kwa yule aliyelala kabla ya wakati kufanya nini? Kuingia. Usingizi si udhuru wa swala ya alfajiri. Kulala baada ya wakati kuingia yaruhusiwa kwa yule ambaye kwamba ana hakika atainuka kabla ya wakati hauja toka. Is that clear? Sawa? Iko sawa? Imefahamika? Ukienda kufanya mingine ni wewe, mi nimekufahamisha sawa sawa. Udhuru wa kwanza tumejua ni nini? Usingizi. Usingizi ni udhuru baina yako wewe na swala, si baina yako wewe na mimi, si baina yako wewe na ahadi yoyote uliyoiahidi, ni swala peke yake. Na haimaanishi ni udhuru wa swala kwamba hutoswali tena. Ukiinuka ni lazima ile swala uilipe.
Udhuru wa pili, annisyan, umepitikiwa. Mimi siyaswali asubuhi, mimi sikuswali leo asubuhi, msahau kamwe. Binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anayefanya jambo kwa kusahau haandikiwi dhambi. Narudia pia hapa, sahau ni udhuru baina yako wewe na Mungu, si udhuru baina yako wewe na mimi. Usiniahidi mimi ukasahau kanambia nasahau. Mwambia sasa vipi wewe bwana, tumeahidiana kisha ujitia usahau. Ah bwana, hata swala wasamehewa. Kwa sababu alioweka sahau ni nani? Mungu. Kwa hiyo kwake yeye ni udhuru, lakini kwangu mimi sikukuwekea sahau. Usinipe udhuru wa sahau. Ukisahau mimi takulaumu, wala huna haki ya kunambia usinilaumu bwana, nimepita sahau. Kwani sifai kusahau? Wafaa kusahau ikiwa wewe na Mungu, lakini ikiwa wewe na mimi usisahau. Wewe waweza ukafunga ukasahau ukajipigia kula, hakuna neno, kwa sababu saumu ya nani? Ya Allah. Lakini usiseme nimekutuma chakula mimi niletee, ukasema nimesahau kama nchako na kila. Utanilipa. Utanilipa. Sahau ni udhuru baina yako wewe na nani? Allah peke yake. Mambo ya Mungu yote ukisahau huna makosa. Jambo lolote ukifanya kwa kusahau la Mungu huna makosa. Kula, kunwa, fanya chochote cha Mungu kwa kusahau wewe huna makosa. Lakini chako wewe na binadamu mwendani wako ukisahau ni yeye sasa akusamehe, sawa, ni binadamu. Sahau hata mimi hunitukua, lakini na akikulaumu huna haki ya kumwambia usinilaumu bwana, kwani mimi sifai kusahau? Wafaa kusahau, lakini kwa nini wewe usahau? Ungeliweka maanani, mbona usahau kanena mimi leo mmesahau hata sijala. Kuna watu hawajaliwi kusahau kutokula, lakini usahau kuwa wamefunga. Una mtu umeilia kwamba wewe leo kufunga? Allah, tena sahau kama leo ni Alhamisi. Mbona hufungi siku ya Ijumaa ukanena, ukiulizwa mmefunga? Mbona umefunga? Nasahau kama leo ni Ijumaa alikuwa mmefunga. Ijumaa waijua siku ya kula. Leo pilau, leo biriani. Lakini siku ya Alhamisi hupitikiwa. Hakuna neno baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Sahau ni sahau, haina madhambi. Lakini ni jukumu lako ukikumbuka immediately ufanye nini? Uilipe. Na haifai umekumbuka mimi sijaswali ya dhuhuri, asa bado nusu saa itaadhiniwa alasiri, nitaiswali pamoja. Ile kukumbuka mpaka utakapokuilipa sasa wewe ni madhambi, waandikiwa dhambi sasa. Elewa, tambua, jua, kuwa na hakika. Wakati ukiikumbuka immediately yatakiwa ufanye nini? Uiswali. Umekumbuka ukasema time hii tena ntoke nenda msikitini, kisha kuna na alasiri, si afadhali subiri? Tawadha hapo hapo, swali hapo hapo, haina neno. Lakini kuiweka mpaka alasiri ni madhambi sasa yale. Sasa badala wino waandika madhambi, huyu hajaswali, huyu hajaswali, huyu hajaswali, huyu hajaswali. Haifai tena kuichelewesha. Kukumbuka wakati gani? Wakati ile swala ishafanya nini? Mathalan wewe hukuja swali ya dhuhuri, umeketi mpaka 8:30. Ukikumbuka, hatukwambii immediately, lakini tunakwambia hakikisha uswali kabla alasiri haijaingia. Lakini la, wewe umekumbuka kushadhiniwa alasiri, ukasema sisi alasiri, mimi alasiri kawaida uswali saa 11:30. Sawa, swali alasiri 11:30, lakini una dhuhuri pia utaswali 11:30, swali ya dhuhuri mwanzo. Mwanzo lazima lipa ile ya dhuhuri ulioisahau. Usipoilipa madhambi unayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.